Haya, Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Anazungumza na nani kwanza? Ajitambulisha anayezungumza kwanza, kwa sababu nani anazungumza? Vijana wa Kenya?
Hapana, mimi sio kijana wa Kenya.
Ni nani anazungumza?
Isaya Benson Mwakilembe hapa nazungumza.
Mwalimu wa neno la Mungu.
Yes.
Ndio, ndio.
Hey, hey. Kuna watu wamebaki kuwalaumu waandamanaji wa Kenya na wao wameendana na ile kauli ya Rais Ruto aliyodai kuwa hawa ni vibaka.
Oho.
Yes, lakini tuna ndugu yetu mmoja kutokea Kenya.
Ndio.
Mimi alinitumia ujumbe hapa kidogo umenisikitisha sana.
Ndio.
Amesema hivi, alinitumia ujumbe anasema kwanza amekusalimia sana.
Asante sana, asante sana.
Yes, amesema KDF iko kila kona huku utafikiri ni vita vya Ukraine na Urusi.
Ndio.
IMF na World Bank wametukalia ile Mpoki anasemaga ni kuti kavu. Alafu Ruto anataka tuwe tukila mlo mmoja kwa siku juu ya ugumu wa maisha.
Ndio.
Akasema tena huku Kenya mambo si mambo tena, sijui tuame twende Palestina au tufe, maana sasa inasemekana wanasiasa wote na mawaziri wanaongezewa kiwango kingine cha mshahara ili hali sisi tuko barabarani kwenye maandamano. Anaendelea anasema Ruto juzi kwa mahojiano ya wanahabari wakuu alisema atapunguza mawaziri na manaibu wao na tena hata waajiri mawaziri wengine zaidi ya 50. Alikuwa anawateua lakini kinyume na matarajio. Jana SRS Salaries and Remuneration Commission imetangaza kuwaongezea pesa kwa ule mdomo, yeye akaongea na mnukuu, akasema kwa ule mdomo wa Ruto hamna ukweli bali ni uongo mtupu. Kitu pekee cha ukweli utoka kwa mdomo wake ni jina lake tu Ruto. Hata akikwambia inanyesha nje, toka ukaangalie mwenyewe kwa sababu ni muongo. Sasa nikasema nami nilete haya kwa mwalimu wa wachambuzi nisikie naye atatuambia nini.
Sasa Benson Mwakilembe, nimekusikiliza lakini naomba nikujibu kwa kauli hiyo ambayo ameizungumza ndugu yetu huyo.
Yes.
Mwambie salamu zake zimemfikia Mpoki Buya Kamina Mwandagasha.
Mm-hmm.
Kitendo hicho cha serikali ya Kenya kuwaongezea mawaziri mishahara, naomba nikujibu ya kwamba waziri wa utumishi wa umma akataa kuidhinisha nyongeza ya mishahara kwa mawaziri, makatibu wakuu wake wa marais, wake wa mawaziri na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo waziri wa utumishi wa umma ndani ya Kenya jioni hii Mwakilembe amekataa kuidhinisha nyongeza hiyo ya mishahara kwa mawaziri, kwa makatibu wakuu wake wa marais na viongozi wengine kadha wa kadha. Hilo swala limekataliwa leo hii, na pengine ingekuwa ni utovu wa nidhamu au pengine hii ingekuwa ni dharau kubwa sana kwa Wakenya au kwa vijana wadogo ambao wanaandamana.
Yeah.
Kama kweli serikali ya Kenya ingeendelea, unaona hii mipango, maana ni kwamba hii mipango ya wanasiasa wa Kenya kujilimbikizia mali hii kuacha wananchi walio wengi wateseka, ni mipango ambayo ilikuwa imepangwa na ilikuwepo. Ni swala la kuidhinisha tu, kwa maana kwamba maandamano haya pengine amesaidia kuwafanya viongozi angalau wawe na akili timamu, kwa sababu hawakuwa na akili. Huwezi kama mnajifikiria nyewe wenyewe, mwisho wa siku mnawaacha walio wengi wakiteseka na njaa, wakiteseka na meno. Mwalimu neno la Mungu, kinachoitesa Kenya ni ile kwamba wanaonufaika ni wachache, alafu walio wengi wanaoteseka na kuhangaika, ambao wengi wao ni vijana. Kwa hiyo Mwakilembe, ni wewe sema wazi kabisa kwamba William Ruto anatakiwa awe na akili kuadhiri vijana. Lakini nashangaa kwamba kwa nini vijana wa Kenya wadogo kabisa wanamzidi Ruto wa akili? Ina maana Mwakilembe, vijana wadogo kabisa wa miaka ya 90, miaka ya 2000 wanaweza kumzidi William Ruto akili, hata akili ya kawaida tu ya kujiongeza wanamzidi akili. Kwa nini? Maana ni kwamba Mwakilembe ni wazi ndio ile kauli ya kwamba cha kushangaza ni kwamba wananchi wana akili kuliko viongozi ambao wako madarakani.
Ndio.
Wananchi wana akili na uwezo mkubwa wa kudadavua mambo kuliko viongozi ambao wako madarakani. Ni swala la kushangaza kidogo. Kwa hiyo mwalimu wa neno la Mungu, taarifa ni nyingi sana, lakini mojawapo ni kwamba nimesikia serikali ya Kenya na wasaka vijana karibia 39. Vijana 39, kuna msako wa mbwa unafanyika nchini Kenya kuwasaka vijana 39 ambao walionekana wakifanya vurugu, wakivamia maduka mbalimbali, wakichoma moto magari na kila aina ya vurugu ambayo imefanyika, na vijana hawa picha zao zimeandikwa mtandaoni ya kwamba wanatafutwa vibaya mno na serikali ya Kenya. Najiuliza Mwakilembe, kwa nini Kenya isitengeneze mpango mkakati wa kuweza kuwatafuta vijana 32 ambao hawajulikani walipo, sababu kuna katika watu 39, kuna watu 40 na ambao wameuawa, watu vijana 32 ambao hawa hawajulikani walipo, hawajulikani mahali walipo, hatujui wako hai au wamekufa. Kwa nini serikali ya William Ruto hii isiwe bize kuwatafuta ama kuwasaka vijana 32 ambao hawajulikani walipo, wamekufa au wako hai, isipokuwa inakuwa bize kuwasaka vijana 39 ambao walionekana kufanya vurugu, ambao vijana hao Mwakilembe, naomba nitoe elimu kidogo ndogo hapa.
Sawa.
Kama jana nilivyotoa elimu ndogo na wananchi wakaipokea. Iko hivi Mwakilembe, siku zote kuna kitu kinaitwa looting kwenye demonstration. Kwenye maandamano yote yale kuna kitu kinaitwa looting. Looting lazima iwepo kwenye maandamano yoyote yale. Kwenye maandamano ambayo hayana looting, hayo sio maandamano bado. Maandamano ambayo hayana looting. Na looting it's just a kind of robbery which is always very active during the war or during demonstration. Yaani kipindi cha vita ndio kipindi ambacho kunakuwa na uharibifu na uwizi usio wa kawaida. Kipindi cha vita. Unapoona nchi inapoingia vitani, yaani kwamba kunakuwa na uwizi usio wa kawaida. Mara nyingi ule hautaki uwizi, unaitwa looting. Looting ni aina fulani ya uwizi ambayo inafanyika vitani. Kwa mfano, wanajeshi wa Urusi walivyoingia Ukraine, kwa mara ya kwanza mwezi wa kwanza, mwezi wa pili mpaka mwezi wa tatu mwaka 2022 waliondoka na tani karibia 600,000. Umeona? Na pia vile vile wanajeshi hao wanaingia kwenye maduka, wanasearch, wanajeshi hao. Hao ni wanajeshi. Sawa? Wanaingia kwenye maduka, wanasearch, wanachukua, wanaweka mfukoni, wanakula, wanafanya, hiyo inaitwa looting. Ambayo hao mara nyingi huwa sio wahalifu. Hao sio wahalifu. Ili kuepusha looting, inabidi wewe kama kiongozi uzuie maandamano yasifanyike, yaani maandamano yasiwepo. Kwa sababu katika maandamano wako watu wanaingia ni wahuni vile vile. Sio wote ambao wanaandamana, wengine wametoka, hawana maisha, hawana ajira, hawana kazi, hawana chakula, kutumia ule mwanya wa maandamano kwenda kuiba, kwenda kupora, kufanya ujangili. Hiyo inaitwa looting. Sasa huwezi kuwahukumu waandamanaji wote nchi nzima kama ni wahalifu. Hapana. Na pia vile vile huwezi kuwajaji, kuwahukumu wale ambao wamefanya looting, wamefanya uhalifu katikati ya maandamano.
Ndio.
Kwa sababu gani? Kwa sababu mazingira. Kwa sababu gani? Kumbuka wanaandamana kwa sababu ya ugumu wa maisha. Wanaandamana kwa sababu hakuna ajira. Kwa sababu hali ni ngumu. Unga umepanda bei, mafuta yamepanda bei, mikate imepanda bei, kila kitu imepanda bei, ajira hakuna. Yaani serikali inategemea kwamba iwatoze, iwabane wananchi wake, watoe kodi ndio ikalipe madeni. Sasa hao wanaingia mtaani, wanapoingia mtaani, maana ni kwamba maandamano kwa hatua ambayo imefika, lazima looting, lazima uhalifu ungefanyika tu. Kwa nini wanafanya uhalifu Mwakilembe sasa?
Ndio.
Kwa nini wanafanya uhalifu wa namna hiyo? Kwa nini wanavamia maduka? Kwa nini wanapiga, wanachoma moto? Sawa? Serikali inaposhindwa kuwahudumia wananchi wake, kuwatendea wananchi wake, kwamba the national cake is always distributed among the few. Kunakuwa na unequal distribution of the national cake. Kunakuwa na income inequalities among the people within the country. Maana ni kwamba kunapokuwa na tabaka kubwa la walio nacho na wasio nacho, tabaka kubwa la mishahara. Wewe unakuta kwenye kampuni manager alipo milioni 2, lakini mlinzi alipo shilingi 50,000. Hiyo ni income inequality. Serikali inaposhindwa kuwahudumia wananchi wake, kutengeneza mazingira kwa wananchi wake kuichukia serikali husika.
Ndio.
Unapoichukia serikali husika, maana ni kwamba wananchi hupoteza imani na serikali yao, kama ilivyo serikali ya Kenya. Wapata nafasi ya kuingia mtaani, wananchi hufanya looting, hufanya uhalifu, kuiba, kupora, kuchoma moto kama sehemu ya kuadhibu serikali, kama ni kuonyesha hasira namna gani hawaungi mkono serikali iliyopo madarakani. Ndio maana halisi ya nini? Ya looting.
Looting, yes.
Unaona wale waandamanaji wanaoharibu nyumba, choma moto, choma magari, hawafanyi vile kama labda wanapenda, wanafanya vile kama sehemu ya kuharibu ili kuiadhibu ama kuitia gharama serikali madarakani, kama sehemu ya kufikisha ujumbe. Mara nyingi wale wanakuwa sio wahalifu.
Ndio.
Wale ni watu ambao wamechoka na maisha, wameteseka, kwa njia piga kutuma ujumbe kwa serikali yao, Wanafanya vile kuchoma moto, na mwisho wa siku stage inayofuata mara nyingi wakishavuka hii stage, wakivuka hii stage na serikali ikiendelea kuwaandama na Mwakilembe, kwamba kitu kimoja pia ambacho wamekasika wananchi. Maandamano ya jana yakuwa maandamano kwa sababu ya Ruto must go.
Okay.
Maandamano yale ya jana yalikuwa ni maandamano ya kwamba ya kuwaenzi wale wote ambao walikuwa wamekufa kwa sababu ya kutetea ama kupigania hali ngumu ya maisha ndani ya Kenya. Walikuwa wanajaribu kuwaenzi wakina Kennedy Onyango, mtoto mdogo aliyepigwa risasi 9 akiwa ametumwa kwenda kununua madaftari na mama yake.
Ndio.
Kwa mara nyingi wananchi huwa usimamo huingia mtaani na mwisho wa siku kufanya vurugu, kuchoma kama sehemu ya kuiadhibu serikali, kama sehemu ya kutuma ujumbe ya kwamba hawaielewi serikali yao, hawaridhiki na kile ambacho serikali inafanya. Hiyo ni stage mbaya sana Mwakilembe. Ukiona raia wamefika, nakumbuka vile vile hapo hapo tuliona kwenye video wote ambao walikuwa wanafanya uwizi, wote ambao wanafanya uhalifu, tuliona wao kwa wao wanaadhibiana wao kwa wao.
Ndio.
Kama uliona waandamana wameshika magongo, wameshika fimbo, wale wameshika fimbo kwa ajili ya kuwaadhibu wote ambao watafanya uhalifu wote, uharibifu wote ule.
Ndio.
Lakini it is inevitable, huwezi kuwazuia. You cannot control the power of the people. You cannot control the power of the people once decided. Huwezi kuzuia nguvu ya umma.
Ndio.
Hauwezi kuzuia wao kwa wao, hawawezi kulindana. Mwisho wa siku wananchi wakafanya vile walivyofanya. Na mwisho wa siku sasa serikali ya Ruto inapiga risasi. Kumbe shida sio wananchi. Shida ni serikali kwa madarakani imeshindwa. Imeshindwa kutoa ajira, imeshindwa kulinda raia wake, imeshindwa kuengage na watu wake, imeshindwa kila kitu. Serikali yenyewe ya Kenya imetengeneza mazingira magumu kwa wananchi wake. Mwisho siku wananchi wamekuwa ni watu ambao sio watu wa kawaida, wanaichukia serikali na mwisho siku wameingia mkubwa ambao wa kufanya vurugu na kufanya uharibifu mkubwa. Ni kama message kutuma ujumbe tu Mwakilembe. Sasa nikumalizie kwa kitu kimoja kwamba mwaka 1789 Ufaransa. Waliosoma historia wanafahamu. Wakenya ndio ndugu zetu wanafahamu sana. 1789 yalifanyika maandamano makubwa sana. Walioandamana ni wanawake, sio wanawake ndio waliandamana Ufaransa. Kipindi hicho Ufaransa inaongozwa na mtu mmoja anaitwa Marie Antoinette na mume wake kwa mfalme aliyefahamika kama Louis of 16. Louis, familia ya Louis of 16 iliongoza Ufaransa kwa miaka 400. Wanawake waliandamana mtaani wakitaka bei ya mkate ishuke. Wakaamba ni vitu vizuri sana.
Sawa.
Wakitaka bei ya mkate fanye ishuke. Yule Malkia Marie Antoinette kwa dharau akatoka hadharani akawaambia wanawake wenzake hivi, kama hamuwezi kununua mkate, nendeni mkanunue keki. Kwa miaka hiyo Mwakilembe, keki ilikuwa watu wenye uwezo tu. Watu maskini wao ni mkate. Na mpaka leo mkate kwa asilimia kubwa unaliwa na watu wa kati, saizi ya kati.
Ndio.
Watu wa chini maskini.
Ndio.
Sawa. Baada ya pale yule mwanamke Marie Antoinette akaenda akamwambia mume wake, kapiga risasi wale waandamanaji, kapiga risasi waandamanaji. Alichokifanya yule mwanamke, yule mwanaume Louis of 16 akaenda akaamuru jeshi lake wakaue wanawake. Jeshi hilo likapiga risasi wanawake. Kilichotokea ni kwamba wanaume wakaungana na wanawake mtaani. Ikatokea looting mtaani. Kama rais una akili timamu, unakwenda kuua wale ambao wanafanyaje? Wale ambao wanaiba. Ukiwa ambao wanaiba, hauhesabii kama umeua wahalifu. Unahesabia kama umeua waandamanaji.
Ndio.
Unapoua waandamanaji, wewe mmoja kule The Hague ama ICC na kuhitaji. Kwa njia pekee ya kuepusha uharibifu, kuepusha wizi, kuepusha uchomaji moto magari ni rais wa Kenya, serikali ya Kenya ikae vizuri, ichukue maamuzi magumu kuwarejeshea unafuu wananchi wake na sio vinginevyo.
Ndio.
Maana matokeo ya uharibifu, matokeo ya uwizi ni matokeo ya serikali kuwa dhaifu, kushindwa kuwatumikia wananchi wake ipasavyo.
Mwalimu, neno la Mungu.
Naam.
Mimi nakushukuru bwana.
Haya bwana, asante sana kwa darasa. Tumeelewa.
Asante sana.
Haya.
Haya.